Shirika la Viwango nchini TBS wanaendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya jukumu lao la ukaguzi wa magari pale bandarini. Hatua ambazo zinachukuliwa baada ya gari kufika, ni aina gani ya magari huwa yanakaguliwa na huwa yanakaguliwa nini.
Yeah, kwa majina naitwa Arnold Mato, ni mhandisi wa mitambo, mechanical engineer, ni standard officer wa Shirika la Viwango Tanzania. Leo tutaongelea viwango vitatu vinavyohusiana na magari. Kiwango cha namba TZS 698 ambacho kinaongelea ukaguzi wa magari yaliyotumika, na kiwango namba 1960 ambacho ni kiwango cha vipuri vya magari spare parts, na kiwango namba 2010 ambacho ni kiwango cha maintenance workshop garage. Kwa kwanza, gari ni kifaa ambacho ni kifaa cha moto ambacho kinatumika kwa usafiri barabarani. Na kifaa hichi ni muunganiko wa mifumo ya uzalishaji wa nguvu, mifumo ya breki, mifumo ya taa, mifumo ya unisaji. Kwa hiyo ni muunganiko wa mifumo ndio tunapata gari. Na magari haya ni kwa sababu ya usalama wa matumizi yake, tumetengeneza standard. Kila nchi na standard yake, na Tanzania tuna standard ya kifaa hichi. Na magari yakiwa mapya huwa kuna taasisi ya kimataifa inaitwa Society of Automotive Engineering ndio inayopitisha kwamba gari hii, model hii inafaa kutumika barabarani na ni salama. Kwa hiyo kwa magari mapya sisi huwa hatuyapimi hapa, ni kwa sababu hiyo kwamba kuna taasisi ambayo inakuwa imehakiki. Na kwa gari iliyotumika kuanzia miaka 5 na zaidi tunakagua, kwa sababu nilivyosema gari ni muunganiko wa mifumo, na mifumo hii kwa sababu ya inachoka, nimetengenezwa na binadamu, kwa hiyo inachoka kwa kuwea. Kwa hiyo ndio maana baada ya muda tunaanza kukagua kama hii gari bado iko sawa na ni salama kwa usafiri barabarani. Yeah. Kwa hiyo standard yetu ya ukaguzi wa magari yaliyotumika niliyosema ni standard namba 698. Ni ukaguzi wa mifumo hii inayotengeneza gari. Kwa hiyo tunakagua mifumo ya steering, tunakagua mifumo ya brake, tunakagua mifumo ya unisaji, suspension, ya mifumo ya umeme na ishara kama signals, indicator, lighting and so. Na pia tunapima radiations kwamba ni kiasi gani ambacho gari inatoa radiation, kama bado ni salama kwa mazingira na kwa binadamu. Pia tunakagua bodi kwa ujumla kwamba ni bodi ya namna gani. Kwa hiyo kiwango chetu hichi cha 698 ni cha ukaguzi wa gari zilizotumika, na kama mlivyosikia kwa sasa Tanzania tunakagua magari haya Tanzania, tunakagua nchini. Zamani tulikuwa tukiwatumia wakala wetu kuyakagua huko yanakotoka, lakini tumejengea uwezo na sasa tunayakagua hapa Tanzania na tunakagua kwa kiwango hicho cha 698. Na kwa kuwa kama nilivyosema gari ni muunganiko wa mifumo, ile mifumo inakuwa na vipuri tofauti tofauti. Kwa mathalan tukisema labda mfumo wa breki una vitu kama vipipes, una kama brake pads, una vitu kama hivyo. Kwa hiyo zile components huchoka, vipuri hivi huchoka na vinaweza kubadilishwa. Nikimaanisha kwamba tukikagua gari iliyoingia nchini, ikawa labda sehemu ya mfumo wake sio sawa, labda mfumo wa taa, labda mfumo wa brake, labda mfumo wa steering, kama haiko sawa basi inarekebishwa. Kwa hiyo ndio tumaana umuhimu wa kuongelea standard zote tatu hizi: standard ya gari iliyotumika, standard za vipuri vinavyostahili kuuzwa na standard ya workshop ya garage. Kwa kifupi ndio hiyo naweza kuongelea kuhusu standard ya magari yaliyotumika, na kwa kifupi niongelee pia standard ya Tanzania ambayo ni 1960, standard ya vipuri, standard ya spare parts. Spare parts hizi ni hutengenezwa kwa specifications za yule manufacturer. Nikimaanisha kwamba wazalishaji wa magari sio kwamba yeye ndo anazalisha kila kitu. Saa nyingine utakuta anazalisha baadhi ya vitu, lakini vingine ana subcontract, ni wakala wengine wanamtengenezea vifaa hivyo. Kwa hiyo spare parts huandaliwa kwa matakwa ya yule mzalishaji wa magari. Hata kama inatengenezwa kiwanda kingine, lakini huwa ni kwa matakwa ya mzalishaji ambao ni original manufacturer.
Yeah, na hizi spare parts ni replaceable, ni vitu ambavyo ni consumable. Tukisemea labda vitu kama kwenye taa, vitu kama bulbs ni vitu vinavyoisha, vitu kama kwenye brake, vitu kama brake pads ni vitu ambavyo vinaisha na vinakuwa vikibadilishwa. Yeah, kwa hiyo standard yetu ya spare parts ina matakwa mbalimbali. Kwa matakwa kwa mfano mathalan, hairuhusiwi sasa hivi kuwa na spare part yoyote yenye vitu kama asbestos. Unajua ni sumu zamani zilikuwepo, lakini kwa sasa standard yetu hairuhusu kuwa na vitu kama asbestos. Na standard hii ya spare parts, zaidi ya kusema kwamba ni general requirement, ni matakwa ya kiujumla ya spare ambazo tunaziruhusu, lakini kuna standard kila spare part, sio zote, lakini kuna parts ambazo zina standard yake. Tukisema labda tires ambayo ni magurudumu, yana standard zake. Kwa hiyo standard hii ya 1960 ni matakwa ya kijumla. Na matakwa haya yanasema moja kwa moja na requirements ambazo ni general, pia na storage na jinsi ya kuzipaki spare parts. Kwa mathalan jinsi ya kustore spare parts, kuna spare parts ambazo haziruhusiwi kuwekwa kwenye joto la hali ya juu sana. Kuna parts ambazo haruhusiwi kuwekwa labda kwenye mwanga wa jua moja kwa moja au labda kwenye sehemu yenye unyevu unyevu. Kwa hiyo standard hii imeelekeza jinsi nzuri ya kuhifadhi spare, jinsi nzuri spare inavyotakiwa, jinsi ambavyo spare inatakiwa iwe na jinsi ya kupaki packaging, kwamba packaging ya spare part inatakiwa iwe na kitu gani na inatakiwa iwe na maandishi gani. Kwa mfano ya kwetu hii standard yetu hii inasemea kwamba hii packaging iwe iko sealed kwa spare ambazo ni mpya, na pia iwe na jina la part. Hii ni part gani? Hii ni kipuri gani na ni cha namba ngapi? Hizi spare huaga zinatajwa kwa namba. Kwa hiyo kwa saa nyingine mnunuaji akijua tu namba fulani anajua hii inafaa kwa gari fulani. Na pia kama ikihitajika iseme kwamba hichi kipuri ni cha gari ipi. Sio lazima sana, lakini kuna vile vipuri ambavyo unakuta vinahusiana moja kwa moja kwamba hichi kipuri ni cha gari fulani, kwa hiyo inafaa kiandikwe. Standard yetu hii inayozungumzia 1960 ambayo ndani yake imezungumzia spare zote ikiwa ni mpya na spare zilizotumika, kimaanisha kwamba new spare parts and used spare parts. Kwa new spare parts ime specify zote kwamba ni requirement, how should it be like, na jinsi ya kuipaki, na ile spare zilizotumika ni jinsi ambazo natakiwa ziwe, kwamba isiwe sasa na kitu kama kutu sana, isiwe labda kama ni ya body isiwe imepakwa fila sana, isiwe na deformations na vitu kama hivyo. Na pia spare parts kama hizi mpya, kwenye packaging pia nataka iseme kwamba ni jinsi gani ya kuinstall, jinsi gani ya kuifunga, ielezee either kwa michoro au kwa maelezo. Kwa kifupi ndo hicho, lakini kiwango chenyewe kinaeleza kiundani matakwa ya spare zilizotumika na spare mpya. Na tukiongelea kiwango cha garage ambayo ni maintenance workshop, tuna kiwango cha Tanzania namba 2010 ambacho kinaelezea kwamba workshop hizi garage yafaa ziweje. Kiwango hicho sio kiwango cha lazima, ni kiwango cha hiari, lakini kinaelezea jinsi nzuri ya kuoperate hizi garage workshops. Na hichi kina technical requirement pia na personal requirement kwamba ni vitu gani unatakiwa viwe pale, ni mazingira gani yapi yanatakiwa ya katika sehemu za garage, lakini pia ni watu gani ambao ni wanatakiwa kuwa katika sehemu ile ili kuwa na ufanisi mzuri wa garage hiyo. Hii garage sasa kwenye matakwa ya kiwango hichi cha garage pia yamtaka mwenye garage ku observe na kuhakikisha kwamba anafuata taratibu za OSHA, usalama sehemu ya kazi, na pia taratibu ambazo zinaelezwa na wakala wa mazingira NEMC.